Tumeingia ujio na kikosi kilichokuwa bora kwetu sisi ni furaha, ila wachezaji wote wanatambua kawa na mikataba, kanuni ziko wazi kwa mchezaji, timu yote itakata mchezaji, nadhani taratibu zinajulikana, tunawakaribisha waje tu, ila kwetu sisi upande wa kesho nadhani wachezaji wote wako vizuri, wanalitambua hilo. Hiyo ni kitu kawaida, sasa hivi kipindi cha tetesi, kwa hiyo unaweza ukashuka chochote, hilo limeshapita. Sisi tuna focus katika mchezo wetu wa kesho tupate matokeo. Pita tumepoteza, sio jambo zuri kwetu, nadhani mpaka wachezaji wote wanalitambua na kwetu sisi kama benchi la ufundi tunalitambua. Tumefanya makosa, tumerekebisha, iliyobakia hapa subiri kesho ifike, vijana wako tayari kufanya kazi. Kawaida yetu Azam tunaangalia mchezo unakuja mbele. Kwenye maandalizi mpaka sasa yamekamilika. Iliyobakia tunasubiri siku ya kesho ifike, vijana tuwape maelekezo waende wakafanye kazi.
Nusra itakuwa sehemu gani ili timu kuibuka na alama tatu?
Nadhani hiyo ni swala la benchi la ufundi tunajua, ila kwetu sisi wachezaji wetu wote hawa wanajua jukumu yao. Najua kesho tunacheza mchezo mgumu na Mbeya City, naheshimu hilo. Mbeya City kwa sasa inacheza vizuri, ila natumai mchezo wa kesho vijana wako vizuri, watatupa kile tunachokihitaji.